Msiba inayokuja kuondoa uhai wa kitu, uhai wa biashara, uhai wa elimu, uhai wa nyumba. Inapoingia hii roho ya uharibifu, uhai wa ofisi, uhai wa shamba, uhai wa kanisa, uhai wa uchumi wako, lengo lake ni kuondoa na kuharibu mipango yako yote. Nikwambia uharibifu na mauti hufanya kazi pamoja. Uharibifu unapoingia, matokeo yake ni mauti inakuja kutokea. Unajiuliza, ningaliomba mapema isingetokea. Matokeo yake ya kwamba inamaanisha kwamba iko hivi, yaani baada ya tukio kutokea majuto ni baadaye. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, elewa ya kwamba uharibifu na mauti wako kama pacha. Inapoingia uharibifu na mauti nyuma yake. Inapoingia uharibifu kwenye shamba, matokeo yake ni mauti. Inapoingia uharibifu ndani ya kikundi cha kwaya, matokeo yake ni mauti. Inapoingia uharibifu ndani ya familia, matokeo yake ni mauti. Lakini mauti na uharibifu ina njia ya kuingia au ina milango ya kuingia. Imeingilia wapi? Imeingia kwa njia gani? Jana ngakuonyesha kwamba mahali kokote ambako kuna uharibifu, chanzo chake ni dhambi. Dhambi ilipoingia na ndipo mauti ikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo ya dhambi ni mauti, na mauti chanzo chake ni dhambi, au uharibifu wote unapotokea ni dhambi. Nikakwambia uharibifu unaweza kukuta si tu ndani ya mwili, kwenye eneo lako, kwenye ardhi ya kwako, au kwenye mazingira ya kwako ambao unaishi. Nikakwambia kwamba eneo lingine uharibifu unaweza kukaa kwenye vitu. Tutapita kwenye ile eneo, kwenye vitu, kwenye mapambo. Unajiuliza ni kwa nini? Shida haipo kwenye ardhi, shida haipo kwenye mwili, shida ipo kwenye mapambo au vitu ambavyo unavivaa. Unajiuliza, tangu nilipoanza kuvaa hii nguo ndo matatizo yakaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuonyesha kwamba njia kututoa mautini zina Yehova pekee yake. Njia kututoa kwenye uharibifu wa aina yoyote, ya kwanza ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Cha pili ni kuelekeza uso wa Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Bwana, si kumtafuta nabii, si kumtafuta mchungaji, si kumtafuta mwinjilisti, si kumtafuta muombaji, si kumtafuta nani, ni kutafuta uso wa Bwana ili ashughulike na huo uharibifu ambao umeachiliwa. Haijalishi kwa miaka mingapi imepita, utakapotafuta uso wa Bwana ndipo Mungu anaondoa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakwambia kwamba uharibifu na mauti husema na kuongea mambo yako yote. Anakaribia kwenda shule ndio anaumwa, anakaribia kufunga ndoa ndio anaumwa. Yaani ina habari zako zote. Anakaribia kupandishwa cheo ndio anaumwa, anakaribia kusafiri ndio ugonjwa unaingia. Kuanzia siku nzima hujaumwa, lakini siku ya safari ndio unaumwa. Maana ina taarifa zako zote, na hizi zinaandikwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Vita vya sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja na ulimwengu wake wa roho, na kila mmoja na vita yake, na kila mmoja uharibifu unaingia kwa staili yake. Yamkini huu uharibifu unaweza ukaingia kwa vipindi tofauti. Wengine uharibifu unaweza kuingia mchana, asubuhi ni mzima. Uharibifu unaweza kuingia jioni, huyu mtu kuanzia asubuhi ni mzima, lakini ikifika jioni anaumwa. Ikifika si muda gani anaumwa. Majira, yani ukiangalia mapigo yanatokea. Ukiona hivyo tayari uharibifu umeingia, mauti imeingia. Kwa hiyo kama mauti imeingia, muite Yehova peke yake atakayeshughulika. Unamwambia Mungu, mauti kwenye malango yangu hayatosimama, mauti kwenye familia yangu haitosimama, mauti kwenye uzao wangu hautosimama. Kwa nini? Unapomkaribia Mungu na ndipo uharibifu unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakuonyesha Mauti inapoingia katika ulimwengu wa roho inaachilia uharibifu. Inapoachilia uharibifu, huo uharibifu unakaa. Na nakwambia kwenye Ayubu 38 mstari wa 17 na Yeremia 9:21 tulisoma. Yeremia anatafuta wamama ambao watakaoomboleza kwa ajili ya waomboleze nini? Wanajua ya kwamba kuna nguvu ya uharibifu ambayo inaingia. Hawatafuti wa baba. Ni kwa nini tujiulize wasingetafuta wa baba ambao wenye nguvu, lakini wakatafuta wamama waombolezaji? Kwa sababu gani? Wamebeba kitu cha ziada kinachokwenda kumkaribia Mungu na Mungu anakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wamama waombolezaji watakaoomboleza? Kwa nini? Kuna kitu kinachoingia kwenye malango, kuna roho fulani inayoingia kwenye malango. Wako wapi wamama waombolezaji watakaoomboleza? Kwa nini? Mauti imepitia madirishani. Kwa hiyo mauti ina njia iliyoingilia, haijalishi imepitia dirishani, haijalishi imekaa wapi, lakini yuko Mungu atakayeenda kuiondoa hiyo mauti katika jina la Yesu Kristo. Uharibifu na mauti usema imepita dirishani, lengo lake katalia mbali uzao, lengo lake ni kutafuta vijana. Angalia tu sasa hivi mauti inapiga umri gani? Ni vijana. Mauti inapiga umri gani? Watoto. Angalia, piga tu picha, mauti imepiga, kuna uharibifu ulio umeachiliwa, watoto wananyongwa, ni spidi imeachiliwa tayari, wamenyenyua malango ya kuzimu. Na muombaji ni wewe utakayeshughulika na hiyo roho ya uharibifu na mauti ili isije kaingia. Wako wapi wa mama waombolezaji watakaoomboleza kwa lengo la kushughulika na uharibifu? Bwana Yesu asifiwe. Konga kuonyesha tukaishia hapo. Fungua na mimi kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ule mstari wa 15 na Isaya 28:19. Kumbukumbu la Torati 30 ule mstari wa 15. Tusome kwa sauti. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako kuna uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hiyo angalia, nataka mauti na mabaya. Kwa hiyo mauti inapoachiliwa, sikiliza, inaweza ikawekwa mbele yako, inaweza kuwekwa kwenye muda. Imewekwa mbele mauti. Baada ya kutokea mauti, kuna mabaya yanayokuja. Kwa hiyo kuna uharibifu, kuna mauti, kuna mabaya. Kwa hiyo inapowekwa mbele yako, tumwekee wapi? Tarehe 30 aumwe, iko mbele. Tumwekee wapi? Anaanza safari aumwe. Tumwekee wapi? Inawekwa katika ulimwengu wa roho, inafanya kazi. Anaamka kwenda asubuhi, morning glory, tumwekee. Akiamka asubuhi, tumbo limuume, kichwa kimuume. Yaani ule muda ibada ukisha, naye ni mzima. Ghafla muda ibada ukisha, wewe ni mzima. Imekuwa ule muda. Isaya 28, kitabu cha Isaya sura ya 28. Tumwangalie Isaya anasemaje, ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi, angalia. Kila wakati litakapopita, kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi. Asubuhi ni nini? Asubuhi, kila wakati litapita litachukua asubuhi. Ni mlango, uharibifu umeingia. Litakaochukua asubuhi, maana litapita asubuhi. Baada ya asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa mchana, wakati wa usiku, na kuifahamu habari ile, kutakuwa kitishio. Angalia, mauti inakuja wakati wa asubuhi, anaumwa, wengine ni mzima. Wakati wa mchana, lango la mchana anaumwa, akifika jioni ni mzima. Angalia, ni muda gani ambao roho ya uharibifu inatokea kwako? Kuna wengine Wanaibiwa mchana, uharibifu. Kuna wengine wanaweza kuamka asubuhi ni wazima, lakini ikifika mchana wagonjwa. Shakushuhudia watu kama hao. Anasema asubuhi mbona mimi ni mzima, asubuhi mimi mbona ni mzima kabisa. Yaani ikifika tu jioni anaumwa. Kwa nini? Adui anapiga malango. Kwa hiyo nachokuonyesha ni nini? Kwa kuna wakati wa kuomba asubuhi, kuna wakati wa kuomba mchana, kuna wakati wa kuomba jioni. Angalia, rudi ni muda gani ambao unapata mashambulizi? Rudi ni muda gani ambao uharibifu umeingia kwako? Ghafla pigo litakalopita, hili linapita, halina yani linapita, litakalopita litapiga asubuhi. Atakosa asubuhi, atapita jioni, atakosa jioni, atapiga mchana. Na mimi natangaza malango yako, uharibifu usiwepo katika jina la Yesu. Uharibifu usiwepo kwako katika jina la Yesu Kristo. Angalia ni muda gani ambao mwanao anaumwa akiwa shuleni? Muda gani unaumwa? Piga picha. Ni muda gani anaumwa? Pigo litapita. Kwa hiyo uharibifu na mauti huachilia mapigo, huachilia mabaya. Litakapopita litawachukua. Kwa hiyo anasema kwamba litakuchukua pamoja na afya. Kinachowindwa ni nini? Ni zile ahadi ya Mungu ambayo amekuahidia. Utabarikiwa mchana, ghafla ugonjwa umeingia mchana. Utabarikiwa asubuhi, ghafla mtoto anaibuka asubuhi anaumwa. Katai wali katika jina la Yesu. Anza rohoni na ndipo uje mwilini. Utakapoanza rohoni, Mungu anajidhihirisha mahali hapo. Angalia pigo litakuja saa ngapi? Litakuja asubuhi. Angalia piga. Kwa hiyo adui anaweza akaachilia mapigo, angalia, kwenye saa, kwenye muda. Angalia wengine uharibifu umetokea kwenye muda wako. Alipoamka asubuhi tu ndipo maumivu yakaanza. Alipoamka tu asubuhi tu akaanza kuchanganyikiwa. Alipoamka tu asubuhi tu, piga picha, ni muda gani mashambulizi? Pigo litakalopita asubuhi litachukua. Lakini tunaye Mungu atakaye kwenda kutufuta machozi. Tunaye Mungu atakaye kwenda kufuta machozi. Haijalishi adui ameachilia pigo ya asubuhi, tunalibatilisha liwe uzima. Haijalishi imeachilia mchana, tunalibatilisha liwe uzima. Haijalishi imeachilia wametuma kwako likawa kama uharibifu kwa ajili ya kuharibu familia, tunamwambia wewe ni Bwana wa vita, shughulika na hii mauti, shughulika na hii roho ya uharibifu. Haijalishi ipo kwenye familia yangu, haijalishi imekaa jioni, haijalishi imenipangia usiku, lakini leo ni Bwana wa vita, shughulika na malango yangu. Haijalishi umenekea wapi, lakini yuko Bwana atakaye kwenda kushughulika. Tunamwambia Bwana, hebu shughulika na hii roho ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Litakapopita pigo la nini? La uharibifu. Uharibifu mwingine, angalia, unakopa afu hujui umekopa kwa sababu gani? Uharibifu. Yaani unakuta mtu anauliza umekopa kwa nini? Hajui. Kumbe tayari adui anakuja kwa staili nyingine ya kuachilia uharibifu. Litakapopita litawachukua asubuhi, mchana. Lakini kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili, nikuongeze kitu kingine. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 5 hadi wa 6. Kitabu cha Samueli, angalia. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba, sema kamba, za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabilia. Kamba, mawimbi ya mauti. Kwa hiyo kuna mawimbi, angalia, Pigo limetokea, kuna mawimbi yanayokuja kwa ajili ya kutingisha, kwa ajili ya kuyumbisha, yameingia ndani mwako. Baada ya kuingia ndani mwako, angalia uharibifu unatokea. Baada ya kutokea, mwishoni kuna kamba za mauti. Watu hatushiriki na kamba, tunakata matawi. Na wiki hatushiriki na matawi, tunashirika na mzizi. Chanzo kilichotokea, chanzo chake ni kwa nini kamba ya mauti tuifunge wapi? Kwenye ufahamu wake. Takuonyesha. Tufunge wapi? Kwenye miguu yake. Wanafunga. Muda ukifika wa ibada, wewe uko bize. Wanafunga. Muda umefika wa sala ndani ya nyumba, kila mtoto anaingia kwenye kona yake. Sio yeye, kuna kamba kafungwa, kamba wanafunga katika ulimwengu wa roho. Muda umefika wa kwenda kuangalia site, ndipo kuna uzito unatokea. So wewe kamba katika ulimwengu wa roho, muda umefika, yani muda umefika kabisa, wanakufunga kamba za uharibifu. Kwa hiyo wanapofunga kamba ya uharibifu, wenenda katika ulimwengu wa roho, shughulika na hizo kamba, ziko kwenye eneo gani, limekaa kwenye engo ipi? Na asubuhi ya leo hii kila kamba ulizofungwa nazo za uharibifu zikaachiliwa ndani mwako. Yuko Mungu ambaye atakaye kwenda kushughulika kuzikata hizo kamba. Hakuna atakayeshughulika zaidi ya Mungu peke yake. Tutakayemwambia Bwana, shughulika na hii kamba ya uharibifu inaachilia kwangu, iwe ni kamba ya kansa, iwe ni kamba ya presha, iwe ni kamba ya ugonjwa gani, mwambie Bwana, leo ninasimama katika ulimwengu wa roho, hii kansa hii haijalishi imetoka kizazi cha ngapi, hii naijua ni kamba. Bwana Yesu, ika na hii kamba, hata kama ushughulika, utaanza kuona anaanza kukata kizazi cha kwanza, kizazi cha pili. Haitokapo tena kansa kwako, haitokapo tena presha kwako. Kwa sababu gani? Tumejua ya kwamba kuna kamba tunazotembea nazo, kamba za uharibifu na mauti zilizunguka. Zaburi ya 118, Zaburi ya 116 mstari wa 3. Daudi anasemaje? Zaburi ya 116 ule mstari wa 3, ni ajenda hiyo. Leo Mungu anasema hivi, kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu. Kamba za zilizunguka. Zilizunguka wapi? Kwenye biashara nikapata shida. Zilizunguka wapi? Kwenye elimu ya mtoto wangu, kwenye ufahamu kabisa. Zilizunguka kabisa, kamba za mauti. Hapa kwenye ufahamu sasa, kamba za mauti. Yaani nilipata shida sana kumkuta binti yuko form 6 hajui kusoma na kuandika. Kamba za mauti zimefunga ufahamu, hajui kusoma na kuandika. Sikiliza, adui halali kabakiza wiki 3 aingie kwenye mtihani wa form 6. Sasa swali langu, yuko form 6 hajui kusoma na kuandika. Hajui kusoma na kuandika. Kamba za mauti zimefunga. Wapi zimekimbilia? Kwenye ufahamu. Muda gani anakaribia kufanya mtihani? Unaitwa mzazi kuja kumchukua. Kuja kumchukua mwanao hajui kusoma na kuandika. Hatua ya kwanza ungemhamisha shule. Lakini kichwa kiroho, yu asante Yesu, yule mama akapata ufahamu, akasema hapana, lazima nimpeleke kanisani, si kitu cha kawaida. Baada ya kufika pale, namwangalia hivi usoni tu, akanambia sielewi, andika jina. Hawezi kuandika.
Kamba zimepiga wapi? Kafungwa. Baada ya maombi, anajua kusoma, anajua kuandika. Nikamwambia mrudishe shuleni. Wakampa mtihani, akapata A zote. Wakampa mtihani wa pili, akapata A zote. Sasa mtihani ukafika wa kufanya form 6. Binti akafaulu safi, yuko Muhimbili mwaka wa pili saizi. Sasa swali langu, asingemleta? Asingemleta? Tujiulize, mama asingepata ufahamu. Maana baba akasema mtoto akifeni wa nani? Akiwa na akini wa nani? Wa kwetu. Asante sana, haujakosea. Sasa swali langu, je, angemhamisha shule angetatua tatizo? Angetatua tatizo? Na ni wengi tunapokosea hapo. Kamba zimemfunga, lengo lake uharibifu umeachiliwa kwenye malango yake. Na sisi uharibifu hautosimama. Haijalishi mwanao yuko wapi, yuko Mungu atakaye kwenda kushughulika, yuko Mungu atakaye kwenda kufungua. Je, ni wangapi ambao wanatembea na kamba za uharibifu na mauti? Ni wangapi? Piga picha, ni wangapi wanatembea nazo? Wiki ni wiki ya kukata, uzima uingie, Kristo akajidhihirishe, tutembee na nguvu za Roho Mtakatifu. Kamba za mauti zinizunguka, mafuriko ya uovu ikanitia hofu. Zaburi ya 18, Zaburi ya 18 ule mstari wa 4 hadi wa 5. Zaburi ya 18 mstari wa 4 hadi wa 5. Daudi anaongeaje tena? Kamba za mauti zunguka, mafuriko ya uovu kanitia hofu, kamba za kuzimu zizunguka, mitego. Kuna mitego ya mauti wanakutegeshea wapi? Katika ulimwengu wa roho. Angalia, mauti imepiga, ina mitego. Tumtegeshee akiwa barabarani, alipojikwaa ghafla mguu kavunjika. Alipojikwaa ghafla mguu kavunjika. Yaani shetani anakuwekea mtego. Alipokuwa na deki, alipoteleza kwenye taizi, ghafla mguu kavunjika, kaekewa chuma. Elewa, tayari katika ulimwengu wa roho kuna mtego umetegeshwa. Lengo lake ni kunasa. Baada ya kunasa, matokeo yake ni mauti. Je, ni mitego mingapi umewekewa? Mitego mingapi? Mitego, kuna mitego. Alipokuwa anaendesha gari, ghafla akasikia kizunguzungu. Wamekuwekea mitego kwenye usafiri, wamekuwekea mitego kwenye eneo lako, wamekuwekea mitego. Alipofungua tu duka, ghafla akaanza kuumwa. Alipofungua tu duka akaanza kuchanganyikiwa. Alipoanza mitihani akaanza kuchanganyikiwa. Mitego, wamekuwekea mitego wapi? Angalia uharibifu umekaa wapi? Tego, uharibifu. Kuna watu wamewekewa mitego, na ni shetani anaweka mitego juu ya watu wake ili ufanyaje? Ili uharibifu utokee. Lakini tunaye Yesu aliyefufuka, aliyeshinda mauti na uzima, aliyeketi mkono wa kuume, akasema ya kwamba imekwisha. Na sitamwambia Mungu mwezi wa 6, uharibifu usikaribie kwenye malango yangu. Mitego iko wapi? Mitego ipi? Kile kitabu cha Zaburi ya 23, Zaburi ya 23 mstari wa 4. Angalia, ni Zaburi ambayo tunaweza kuisoma. Anasema kwamba mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na, sitapungukiwa na, sitapungukiwa na. Lakini mbona tumepungukiwa? Tumempa adui nafasi. Ule mzee katika malisho yake ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki Kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya. Unapita au kai, sikilize, unapita kwenye hilo bonde, hakuna kukaa, hakuna atakayekaa kwenye hilo bonde. Tunapita kwa maana yeye ni gongo na fimbo lako. Kwa lugha nyingine anakuongoza, kwa lugha nyingine anakulinda, kwa lugha nyingine anakutunza. Kwa hiyo unapopita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, hautokaa mahali hapo. Kwa hiyo kwenye uvuli wa mauti kuna giza. Angalia, kwenye uvuli wa mauti ni giza. Giza limeachiliwa. Limeachiliwa wapi? Wanalituma liende wapi? Iende kwenye biashara yake. Giza liende wapi? Kwenye nyumba yake. Nashangaa wanaingia ndani ya nyumba, mtoto anaogopa hata taa ziwashwe vipi. Giza liende wapi? Kwenye biashara yake. Unashangaa mtu anapita, kuna vituko vingine. Mtu anapita kwenye duka la chakula, mtu anaulizia kuna sanda. Nilishangaa sanda tayari uvuli wa mauti. Nikamwambia mama, nasikia vibaya nini? Akaja wa kwanza, kuna jeneza tayari katika ulimwengu wa roho, kuna uvuli wa mauti imeachiliwa. Kwa nje anayepita anaona nini? Duka la sana majeneza. Lakini kwa hali ya kawaida wewe unaona kakosea, kumbe sio hivyo. Nenda katika ulimwengu wa roho, pangua, waambie hapa mauti haitakuwepo tena, wala majeneza wala nini. Na achilia uvuli wa Bwana Yesu peke yake, inaachilia neema ya Bwana Yesu peke yake. Haijalishi giza liko wapi, nuru lazima ipite ndani mwako. Nuru ikiingia haitaangaza, itaangaza kwenye biashara, itaangaza ndani ya toto. Angalia, giza limempiga akiwa anasoma, ghafla anasinzia muda wote, anasinzia giza muda wote. Angalia huyu mtu kalala saa 8, lakini bado giza, giza. Lakini tunaye mchungaji mwema ambaye anaitwa Bwana Yesu peke yake. Yeye ni gongo na fimbo atakaye kwenda. Kazi ya fimbo ni kutuchunga. Simama juu. Shiriki moja, kuna waliowekewa roho ya uharibifu mbele. Mbili, vile uvuli wa mauti, kamba za mauti. Kazi kwako kukata. Neno la Mungu ni upanga. Peleka kwenye hizo kamba, peleka kwenye hiyo mitego. Kuna wengine ni tayari mmetegeshewa, akifika mlango wa kazini aumwe. Tunafuta hiyo mitego katika jina la Yesu. Tunaiharibu hiyo mitego katika jina la Yesu. Wengine waumwe mchana, wengine waumwe usiku, wengine usiku ni taabu inatokea. Nakwambia kwamba mwezi huu taabu tumeziacha mwezi wa 5, tuko mwezi wa 6. Acha Bwana huyu malaika akatuletea habari njema. Damu yako na sadaka nategemea daima, yote chini, yote chini yake sha Mwokozi Yesu, Mwokozi hatanitosha. Damu yako, toa sauti yako, nategemea
Nategemea daima
yote chini, chini Yakisha Mwokozi Yesu, Mwokozi atanito.
yote chini Mwokozi tanitosha.
Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa kupitia damu yako Yesu ya msalaba iliyomwagika pale Kalvari.
E Bwana Yesu.
Ninasimama kwenye malango yangu mahali kokote roho ya uharibifu ilipofunguliwa kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kuanzia sasa chanzo chake ni dhambi iliyotendeka. E Bwana Yesu, ninaomba rehema na toba mbele zako kuanzia sasa. Ninaomba na rehema na toba mbele zako, nitakase kwa damu yako ya msalaba kuanzia sasa. E Bwana Yesu, ninaomba rehema na toba juu ya uovu, juu ya uasi, juu ya makosa yaliyotokea. E Bwana Yesu, nisamehe, nitakase kwa damu yako ya msalaba kuanzia sasa, nioshe kwa damu yako ya msalaba kuanzia sasa. Nenda mbele za Bwana, tubu, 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 anza na toba, anza na toba, anza na toba, anza na toba. Mwambie Baba ni rehema, mwambie Bwana ni rehema, mwambie Yesu nitakase hii mauti iliyofunguliwa kwangu, hii mitego iliyoachiliwa kwangu, uharibifu ulioachiliwa kwangu umetokana na dhambi iliyotendeka, imetokana na dhambi iliyotendeka. Yamkini wazazi walitenda dhambi, kuna mlango ambao tumefunguliwa. Riposeka. Baba turehemu, Baba turehemu, tunakuja mbele zako, ninatujia familia yangu, ninatujia familia yangu. Angalia mapigo yaliyoachiliwa, angalia mapigo yaliyoachiliwa. Baba, kuna mapigo yanatufuatilia, chanzo chake ni dhambi, chanzo chake ni uasi. Ninaomba rehema na toba, ninaomba rehema na toba, ninatubu e Bwana, tusamehe, tutakase, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako. Omba toba, kunayo mapigo yamepita, wengine ni mapigo ya magonjwa, wengine ni mapigo ya presha, wengine ni mapigo ya kansa. Mwambie Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema kwenye kichako cha rehema, kwenye kichako cha rehema. Baba, naitubia hiyo dhambi, hiyo dhambi kwenye ile familia inayotutafuna. Baba, naitubia ile dhambi ikafungulia uharibifu, ikafungulia uharibifu. Baba tusamehe, Baba tusamehe kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Uharibifu umepita, uharibifu umepita. Omba toba, omba toba. Ndio, omba toba, omba toba. Rikasaika ropokosiki. Kuna mateso yamefunguliwa, kuna watu na mateso, mateso hayaishi, inatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu. Omba toba. Kuna huo mlango uliofunguliwa mahali hapa, kuna huo mlango umefunguliwa. Yamkini tuliabudu miungu, yamkini tulienda kwa waganga, yamkini tulifanya matambiko, yamkini tulichanja chale. Mwambie Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba. Asubuhi ya leo hii tumemina mbele zako, haya mateso yaishi. Mateso yameibuka kila kona, mateso shetani amenyanyua walali wake kwa ajili ya kutushambulia. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ile damu ya msalaba, ile damu ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo. Karabos, sema e Bwana Yesu, ninaingia katika ulimwengu wa roho, kila mitego, kila mitego ya mauti na uharibifu walioipanga juu yangu mimi, juu ya familia yangu, kuanzia sasa hiyo mitego toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu kila mitego walioipanga Kwa njia ya siri, kwa njia ya hila, kuanzia sasa hiyo mitego iharibiwe, iharibiwe, iharibiwe. Nenda, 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 teketeza mitego ya mauti waliweka kwenye njia, waliweka kwenye njia, waliweka kwenye tarehe leo hii tunaingia katika ulimwengu wa roho. Hiyo mitego iliyotegeshea, iwe kwenye chakula, iwe kwenye maji, iwe ni barabarani, inapopita, inapopita, hiyo mitego iharibiwe, iharibiwe, iteketee, iteketee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haribu mitego yao, haribu mitego yao waliokutegeshea, mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti. Walitamka maneno, walikutamkia maneno ya kwamba utakufa. Tunaiharibu hiyo mitego, iteketee, iteketee, iharibiwe kwa damu ya Yesu. Rapakaria ripokosiki, katika jina la Yesu. Ripokoria indabosiki, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ikateketee kila mitego yote walioweka kwenye miguu. Hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba zikatike, zikatike, ziharibiwe. Waliokuwekea, waliokuwekea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, walioweka juu ya Dorini, walioweka juu ya Dorcas, walioweka juu ya Esther, walioweka juu ya teketeza, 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 walioweka ofisini kwako kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya uaminifu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shika sadaka yako, karibu.
Cha kutumaini.
Naomba ushike sadaka yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako e Bwana. Sadaka hii ikapite katika Mungu wa mbinguni, hizo kamba za mauti na uharibifu ikaunguze, kwa maana sadaka ina nguvu e Bwana, kwenye familia zetu, kwenye biashara e Bwana, maofisini e Bwana, kwenye vyombo vya usafiri, kwenye hospitali e Bwana, majumbani kwetu Mungu, kwenye shule wanazosoma watoto wetu e Bwana, kila mahali Mfalme, kamba za mauti katika kanisa zikaharibike kwa sadaka hii, kwenye mikutano, kwenye semina mbalimbali, kwenye vipindi mbalimbali e Bwana, usiwepo uharibifu wala kamba mauti, kwa sababu tumeinua sadaka kama kujipatanisha Baba wa mbinguni na maombi tuliyoomba. Sante Mungu kwa kuwa unazisikia sala zetu. Sante kwa ajili ya sadaka hii ikatupelekee msaada kutoka patakatifu pako, ili sisi tukawe washindi na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wabariki watoto wako wanapoondoka mahali hapa kwenda katika shughuli mbalimbali, wanapoenda makazini, wanapoenda kufanya kazi za mikono yao. E Bwana, ninakusihi walinde, uwafunike, uendelee kuweka amani Mungu wa mbinguni katika maisha yao, na yale majibu yetu yaliyoko njiani yasizuiwe na mafuriko ya kamba za mauti, njia ziachiliwe ziwe wazi kwa jina la Yesu. Tunawaombea watu ambao wako mbali na sisi, wanaotusikia kwenye YouTube, wabariki sawasawa na sisi e Bwana, kwa jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na mamlaka, maana unastahili Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana awainulie uso wake wa amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Asante kwa somo nzuri, naamini tutavuka kwa jina la Yesu. Amen. Karibuni kwa sadaka. Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, maji na damu yako toka mbavuni mwako ziwe dawa ya dhambi, hutakasa mioyo, si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii,